Basi mrudie Mungu wako, shika fadhili na hukumu, ukamngojee Mungu wako daima. Neno la Mungu. Tuombe. Mwenyezi Mungu mwenye huruma nyingi, umetujalia siku ya kukaa hekaluni kwako kutafakari juu ya tendo kuu alilolifanya mwana wako mpendwa Yesu Kristo kwa ajili ya ukombozi wetu. Tunapokea wito wa kukurudia, kwa maana kazi ambayo tungeifanya ili tuweze kukurudia, mwana wako Yesu Kristo aliifanya pale msalabani. Tujalie neema sasa tutafakari neno hili, tumfuate Yesu kila hatua anayopita kuelekea katika njia ya msalaba, na kwa njia ya tafakari tuimarishwe katika roho zetu, tuwe hai kwa maneno na matendo, ili tuweze kupokea msamaha kupitia kifo cha mwana wako mpendwa Yesu Kristo. Tunaomba na kushukuru. Amen. Wapendwa katika Bwana, neema na iwe kwenu na amani itokayo kwa Mungu Baba na kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Amina. Napenda nichukue nafasi hii kumshukuru Mungu aliyenijalia nafasi ya kuja kuanza majira ya Kwaresma pamoja nanyi hapa Rukajange. Na kwa njia hiyo nilete wito kama tulivyosikia kitabu cha Nabii Yoeli na sasa Nabii Hosea, wote wanaungana kwa kutuletea wito wamrudie Mungu wako. Na kichwa cha siku hii ya leo katika Jumatano ya Majivu kinasema tumrudie Mungu kwa mioyo yetu yote, usibakize hata chembe. Mrudie Mungu kwa moyo wako wote. Leo tunaianza Kwaresma. Bwana Yesu siku ya Jumapili kama mlivyosikia, na hata katika haya ya siku ambayo mchungaji ametusomea, alitukaribisha kwenda naye Yerusalemu ili yatimizwe yote yaliyonenwa na manabii. Tazama, tunapanda kwenda Yerusalemu, na huko yatatimizwa yote yaliyonenwa na manabii. Kuanzia leo siku 40 zijazo tutaandamana na Bwana Yesu katika njia ya msalaba. Mawazo yetu na mioyo yetu itafakari matendo yote aliyoyapitia Bwana wetu Yesu Kristo katika safari ya kutukomboa. Kipindi cha Kwaresma tuna taratibu mbalimbali za kufuatilia njia ya msalaba. Kila watu, madhehebu mbalimbali ya Kikristo yana njia mbalimbali za kuweka mkazo juu ya kipindi hiki cha Kwaresma. Na kwa kufanya hivyo, kwa kweli wanajiaminisha, na sisi tunapenda kujiaminisha kwamba tunamrudia Bwana. Wapo wanaofunga mchana kipindi chote cha siku 40. Mchana wanafunga, usiku wanakula. Wapo wanaoacha anasa fulani kwa muda ili kuzitesa nafsi zao ziweze kumtafakari Bwana. Wengine ni wanywaji wa pombe, lakini katika Kwaresma wanaacha.
Wengine hawanywi pombe, wanakunywa vinywaji vingine vya baridi, lakini navyo wanaviacha, wanaishi kwa kunywa maji tu. Wengine wanakula vyakula ambavyo havikukaangwa. Wengine wanaacha starehe mbalimbali kwa lengo la kuikumbusha miili yao na mioyo yao kwamba wako katika kipindi maalum cha kutafakari juu ya maisha yao na uhusiano wao na Mungu. Wapo wanaoacha mambo fulani na matumizi yake wanayaacha, lakini gharama ambazo wamekuwa wakizitumia kwa ajili ya mambo hayo wanazitoa sadaka kwa kanisa au kwa wahitaji maalum katika mazingira yao. Kwa mfano, ukasema kwa siku 40 sitakula nyama katika familia yangu, lakini sadaka ambayo, fedha ambayo natumiaga kununua nyama nitaitoa sadaka. Tukiangalia bahasha yako baada ya kipindi cha Kwaresma tukute kwamba ina tofauti, tuseme kweli huyu alikuwa amefanya nini? Amefunga. Wapo wanaobadili ratiba na nidhamu ya maisha yao ya kiroho, wanasali sana, wanakuja kanisani mara nyingi, wanasoma neno la Mungu na kutafakari, wanatenga muda wa kukaa peke yao mahali pasipo kelele ili kurejesha nidhamu ya usikivu katika maisha yao. Wapo wanaoweka nadhiri ya kuachana na tabia fulani inayowatesa katika maisha yao na kuanzisha utaratibu fulani unaowasaidia kuishi maisha ya utaratibu. Labda una kadhambi kako kipenzi ambako kanakutesa katika siku hizi 40, unasema sasa kakae pembeni ili nionje maisha mapya bila kusumbuliwa na katabia hako. Hiyo nayo ni Kwaresma. Wapo wanaokata shauri kubadili mwelekeo wa maisha yao. Ni kama alikuwa anaelekea mashariki, ghafla anabadilika anaelekea magharibi. Anasema tangu sasa Kwaresma ya mwaka 2024 siendi tena mashariki, bali naelekea magharibi. Kwa hiyo haya yote katika maisha ya mtu binafsi yakifanyika, anakuwa amejiweka katika hali ya kumrudia Bwana na kuitafakari Kwaresma kama njia ya msalaba. Kanisani nako hapa mambo yanabadilika kuanzia leo. Naona taji la miiba limeshawekwa kwenye msalaba, pengine mtafute na mengine, misalaba yote iwekewe mataji. Kuanzia leo hatutaimba tena haleluya wakati wa antifon. Tutaondoa mapambo yote na kubakiza taji la miiba hapa kanisani. Tutakuwa na ibada nyingi zaidi Jumapili na Jumatano na fellowship. Mrudie Mungu wako, umugarukire, mrudie Mungu wako. Pili anasema shika fadhili na huruma, shika fadhili na hukumu za haki. Na tatu anasema umngojee Mungu wako daima, umngojee Mungu wako daima. Yote haya matatu yanaitwa maisha ya toba. Nabii Hosea anajulikana katika Biblia kwa mambo makuu mawili. Jambo la kwanza, Hosea anajulikana kama nabii asiyechoka Kuleta wito wa watu kutubu na kurudi kwa Bwana. Hachoki, anarudia. Ukisoma kitabu chake anarudia kila baada ya paragrafu, kila baada ya sura, analeta wito wa kutubu na kumrudia Bwana. Lakini la pili analojulikana nalo Nabii Hosea, alikuwa ameoana na mkewe anayeitwa Gomeri. Mkewe hakuwa mwaminifu katika maisha ya ndoa, lakini Hosea alimvumilia na kumpenda kwa upendo mkubwa sana. Na upendo wa Nabii Hosea kwa mkewe umefananishwa na ule wa Mungu kwetu sisi wenye dhambi. Sasa bahati mbaya wanaume wakishawa wajaji hawaji sana kanisani. Yaani piga picha ya mwanamume ambaye mkewe anakwenda akasinozwa, anarudi saa 8 usiku, anakuja hodi, huyu anaamka mbio sana kumfungulia na kumgambia atuwe ukaona ajiraki atuwe ukayo mkazi wangu. Ndivyo alivyokuwa Hosea. Alimpenda sana mkewe Gomeri, akamvumilia na madhaifu yake yote. Na kwa ajili hiyo uvumilivu wa Hosea umefananishwa na ule wa Mungu kwetu sisi wenye dhambi. Sasa katika somo letu Hosea anatutaka turudi kwa Bwana. Maisha yetu ya uasi yametufarakanisha na Bwana tukamwacha. Labda sasa tumezoea dhambi, maisha ya sala na ibada ya maisha, tumekaa tumebaki wakavu wakavu. Hosea anatualika tena ati munyegere urundi, karibuni kwa Bwana, yeye ni mvumilivu, si mwingi wa hasira, anayo huruma, tumrudie atatupokea. Inawezekana hofu yetu kwa Mungu imeisha. Tunaishi kwa kujitegemea na akili zetu. Tunapenda vitu vingine kuliko tunavyompenda Mungu. Tunaalikwa kumrudia Mungu. Tuwe na hofu naye, tuishi maisha ya kumtegemea na tumpende kuliko tunavyopenda vitu vingine alivyoviumba. Jambo la pili katika ule mstari wa 6 nasema tushike fadhili, yani huruma na hukumu. Hivi ni vitu viwili vinavyopingana, sijui kama mnasikiliza kwa makini. Huruma na hukumu ni vitu viwili vinavyopingana, lakini Hosea anasema tushike fadhili, tushike huruma, tushike hukumu za haki. Kushika fadhili ni kutambua kuwa maisha yetu ni mali ya Bwana. Tumehurumiwa kuwa hivi tulivyo. Kushika fadhili ni pale tunapotambua kwamba maisha haya tuliyo nayo sio mali yetu, ni mali ya Bwana. Bwana ametuhurumia akatuacha tuwe hai hivi tulivyo. Kwa hiyo hiyo shukurani, fadhili tuishike. Lakini pili, kufanya hukumu za haki. Mungu wetu ni wa haki, hapendi dhuluma. Tuache maisha ya kupotosha haki na kuishi kwa kupoteza haki za watu wengine. Kama kuna mambo ambayo naona yanatusumbua sana kama wanadamu, ni hii dhambi ya kujipenda kuliko tunavyompenda Mungu. Na tukishafanya hivyo tunafungulia uwezekano wa kutotenda haki katika maisha yetu ya kawaida. Tena tunaanza tukiwa wadogo. Chukua mfano huu, leo hii tuna bahati ya kuwa na watoto wengi kanisani. Ukichukua muhindi uliochoma ukampa mtoto mmoja, Ukasema hebu mgawie mwenzako. Akivunja ule muhindi, kwa vyovyote vile hauwezi kulingana, si ndio? Halafu mwambie umpe mwenzako, mgawie mwenzako. Mara nyingi atampa upi? Ule mkubwa. Mkubwa au mdogo? Atampa mdogo. Mkubwa atabaki. Halafu yule aliyepewa mdogo atalia na kulalamika kwamba amepunjwa. Wewe ukitaka kujua, wanyang'anye wote. Chukua muhindi mwingine umpe yule aliyelia kwamba amepunjwa. Mwambie na wewe vunja, umpatie mwenzako. Atavunja, hautalingana. Halafu mwambie mgawie mwenzako, atampa upi? Lakini pale mwanzoni alipopewa mdogo amelalamika, si ndio? Sasa amepewa kazi yeye amgawie mwenzake, bado anafanya tatizo lile lile. Ubinafsi na kutotenda haki vinatawala maisha yetu. Ndugu zangu wapendwa, tunaianza safari ya siku 40. Tumngojee Bwana, tumrudie Bwana. Kungoja ni karama. Tena siku hizi imepotea sana kwa kasi sana miongoni mwa Wakristo. Tunatamani tukiomba tupate hapo hapo. Tunatamani tukisubiri tunayemsubiri aje hapo hapo. Tunaalikwa tumngojee Bwana siku zote. Hatuambiwi tumngoje Bwana siku ya Jumatano. Tumngoje Bwana siku zote, ije leo ije kesho, tuendelee kumsubiri Bwana. Ninawakaribisha nyote tuandamane na Bwana Yesu katika njia ya msalaba, njia ya mateso, mateso ambayo yanalenga kutukomboa sisi kutoka katika ulimwengu wa dhambi. Na hili ndilo neno la Mungu.